The Ministry of Lands, in conjunction with the Ministry of Environment and Forestry, has today held a meeting with elders from different communities living at the foot of Eastern Mau Forest on the establishment of a permanent boundary which has caused acrimony among the communities for decades.
Now, the Ogiek community, which has agreed with the establishment of the boundary, has called on the government to implement other court orders they have obtained, including recognizing them as an indigenous community in the Mau Forest.
Installation of new beacons in line with the 2021 cut line begins next week.
Ken Gashuhi with the details.
Lands Principal Secretary Nixon Korir and his forestry counterpart Gitonga Mugambi met representatives of communities living in settlements on the Eastern Mau to deliberate the establishment of a permanent Eastern Mau forest boundary, which has been a cause of recurring ethnic conflicts.
And the reason why hii mambo ya Mau haijawahi isha ni kwa sababu kumekuwa na mvutano ambaye haisaidii, especially on the mambo ya boundary. Serikali hii leo inakuja inasema boundary ni hapa, kesho inasema hapa, kesho inasema hapa, lakini mahakama sasa imetuambia boundary ni hii.
This follows a December 2024 ruling by a Nakuru Lands Court directing the government to recognize a 2001 cut line as the official boundary separating settlement schemes and the forest.
Nyinyi ni majirani, tafadhali tukamilishe hii mambo ndio kila mtu apate title yake. Kama ni community Ogiek ipate title yake, kila mtu asaidike na hiyo ardhi ambayo iko hapo Mau.
Members of the minority community, the Ogiek, have called on the government to implement rulings made by Kenyan courts and the Arusha-based International Court of Justice, saying their plight has been ignored for decades.
Kama serikali walikuwa wametusikia, jamii Ogiek hatujakanyaga. Hebu imagine tulianza hapa kwetu Nairobi, hapa sio mbali, mkawacha mpaka tukaenda huko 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 Arusha.
Vile kesi ilisema ya kwamba jamii ya Ogiek wakae katika heshima kutoka Sururu mpaka Baragoi. Hapo ndio tunataka serikali ikae chini na itambue jamii ya Ogiek.
The residents have called on the government to ensure powerful government officials do not take advantage of the fresh boundary demarcation to acquire huge chunks of land in the Mau illegally.
Hakikisha mtu kwa shamba yake ile, mimi ninaishi na nyumba yangu na ng'ombe yangu na mali yangu na mke wangu, kuja pea mimi hapo, hapana pea mwingine anatoka ng'ambo.
Lakini sisi wote tuko eka 5 ambayo ilipewa na ile serikali ya Moi. Nataka upewe tu title kila mmoja wetu.
The government has also been asked to establish similar boundaries separating the forest and other settlement schemes in Narok, Kericho and Bomet counties, where residents have lived in perpetual fear of eviction.
Hata hapa tuko na kamati ya upande huo wa Tinet Sotiki na hiyo upande mwingine wa Kiptagich, Lel Banget, Kipkongor, kwa sababu hata wao wako affected na hii legal notice number 142 of 8 of October 2001.
Ken Gashuhe, KTN, Nakuru.
Moving on in a